Mkuu wa Mkoa, nitaomba ushike hivyo.
Uzinduzi wa kamati hiyo umefanyika mjini Njombe ukihudhuriwa na makamu mkuu wa chuo cha Dodoma Profesa Lugano Kusiluka pamoja na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka.
Kwa kuzingatia maelezo ya ambayo kamati hii itafanya, lengo letu ni kama inawezekana kusiwe na malalamiko yoyote. Lakini ili kupunguza malalamiko, hata hiyo jamii inayozunguka mradi inatakiwa kujua hii taasisi ni ya kwetu, hiki chuo kinachojengwa hapa ni cha kwetu. Tutapeleka watoto wetu, wengine wanasoma shule za sekondari hapa jirani, itakuwa ni rahisi akisoma hapa kuliko aende mbali. Lakini tunajua wazazi wengi sasa hivi wako kwenye kilimo hapa, mko kwenye kilimo cha maparachichi. Tunataka kutayarisha wataalamu ambao watalima kilimo bora kuliko ambavyo mnafanya ninyi. Lakini pia mkuu wa mkoa ameshasema kuna viwanda vitakuja hapa. Kwa hiyo tunataka vijana wetu pia waweze kushiriki katika kuchakata mazao yanayotokana na kilimo.
Kamati ya kushughulikia malalamiko ambayo tunaizindua leo ni daraja muhimu la kuunganisha watekelezaji wa shughuli za mradi huu na jamii inayoweza kuathirika na utekelezaji wa mradi. Kwa hiyo kamati inao wajibu wa kuhakikisha kuwa malalamiko, changamoto na maoni yanayohusiana na utekelezaji wa mradi yanashughulikiwa kwa haraka, haki na uwazi, na hivyo kukuza mazingira ya ushirikiano na maelewano.
Pia tuna timu ya serikali ambayo inaongoza na mradi wa HEET inahusiana na mambo ya.
Baadhi ya wajumbe wa kamati wamesema watashirikiana na wananchi katika kutatua changamoto, huku wakibainisha matarajio ya fursa za kiuchumi baada ya masomo kuanza.
Kamati inaweza kutusaidia kwa maana ya watu wenye malalamiko wasiolipwa posho zao, mishahara yao baada ya kuwa wanafanya kazi, lakini pia na unyanyasaji mwingine wa kijinsia.
Kwanza kabisa tumepewa mafunzo ya namna gani ya kwenda kushughulikia migogoro au malalamiko ya wananchi wakati mradi ukiendelea kwenye eneo letu.
Ujenzi wa chuo hicho ulianza mwezi Mei mwaka huu na hadi sasa umefikia asilimia 15. Mkandarasi wa kampuni ya Dimetocrasa Dickson Mwipopo amesema mradi unatarajiwa kukamilika Mei mwaka 2026.
Kwenye mradi wetu wa UDOM campus ya Njombe tulisaini mkataba tarehe 12 mwezi wa 5 na unaisha tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2026. Progress ya mradi wetu wiki mbili zilizopita tulikuwa 10%, lakini saa hizi tupo 15%. Na tumewaahidi kwa maana ya waliotupa kazi pamoja na msimamizi wetu tutamaliza ndani ya muda.
Mradi huo unafadhiliwa na Benki ya Dunia kupitia mradi wa HEET, ambapo kwa awamu ya kwanza serikali imetoa shilingi bilioni 17. Prosper Mfugale, Tumaini TV Habari, Njombe.